Anapotaka lazima ahakikishe kwamba wewe unakaa.
Kama ni daraja inabidi ajitoe, kwa sababu wote ambao walisemaga mimi ni daraja na hakuna hata mtu mmoja aisha kupanda katika daraja hili, ila wengi wameishia kuanguka kwenye mto na kuliwa na mamba.
Unataraji fight ya namna gani? Nyote ni mabondia wazuri.
Kwa upande wangu mimi Sara sio bondia mzuri, ni bondia wa kawaida ambaye ninacheza naye. Kwa hiyo mimi natarajia ni ushindi tu, kwa sababu hana uwezo wa kunizidi mimi.
Kwa nini unaamini Sara ni sio bondia mzuri, ni bondia wa kawaida?
Bondia wa kawaida kwa maono yangu mimi ninavyomuona.
Lakini umeona anacheza vizuri, ana mashabiki wengi.
Wewe ndio umeona, ila kwa upande wangu mimi sijui.
Kocha Kwame anasemaje jibu kuhusiana na Sara?
Sisi siku zote ni kazi kazi, ndio maana tunaitwa uwanja wa kivita. Uwanja wa kivita ina maana vita muda wote. Kwa hiyo hawezi akasema eti kapata kazi ngumu, ni kazi rahisi kwake, kwa sababu ni kocha mkubwa na ambaye pia ana mabondia ambaye nambari moja kwa Tanzania hapa ambao wanaongoza, na hata upande wa wanawake pia bado ana mabondia wa kike bora. Nambari moja hata ni mimi mwenyewe Stumai Muki.
Kwa hiyo kwako matokeo ni aina moja tu kwenye mechi ya leo.
Yani ni kipigo tu, yani sijaona neno lingine labda kusema eti Sara ana uwezo wa kunipiga mimi, itakuwa ni uongo.
Kwa matokeo ni aina moja.
Anapigwa tu Sara.
Shukrani.
Asanteni sana.
Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na ningependa kumshukuru sana Meja Semunyo kwa kunipa nafasi hii. Mimi cha kumwahidi, mimi siwezi kusema yote, nimejiandaa vizuri na ninazidi kujiandaa vizuri. Lakini kwa uwezo wa Allah, Halidi Kalama kumaliza mechi hii kwake itakuwa ni ndoto. Yeah.
Amesema unaenda kujiuliza kwa mara ya pili atakupiga KO, na KO, ufunguzi wa KO utaanzia kwako safari hii, licha ya kuwa yeye hana KO hata moja.
Yeah. Haina shida, inshallah Mungu kama kapanga, mimi siwezi kupangua, lakini upande huu naamini kabisa Mungu mwenyewe anajua nini kilichotokea fight ya kwanza. Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi mpaka leo nakutana na nyinyi, lakini ningependa zaidi Mwenyezi Mungu azidi kunipa nafasi ili niweze kufika hiyo siku nikiwa salama, ili niweze kumuonyesha kwa sumu haionjwi.
Kisasi ni haki. Unakwenda kucheza mechi ya kisasi ama unacheza mechi ya kawaida tu?
Mimi kwangu hii sio mechi ya kawaida, na mechi zote zitakazokuja mbele yangu sio mechi za kawaida. Kutokana na leo imeniuma sana kupoteza fight kwenye umri mdogo. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi sio yeye tu, hata wenzake wote watakaokuja mbele yao kazi wanayo. Yeah.
Ndonga, Tyson wa Bongo, baada ya muda mrefu sana kukosekana kwenye ringi wa Tanzania kukuona, tuambie ni burudani gani wa Tanzania wanaenda kuipata siku ya tarehe 26?
Basi mimi ya kwangu ndio mwisho hizo, naona Amani yuko mbali, niwarudishie ndugu zangu waendelee.
Kwanza nasema napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii. Mimi naamini watu wengi walitumisi kweli kutuona kwenye ringi. Kwa hiyo tunaambia tu burudani ipo, ni mazoezi ya kutosha. Burudani ipo kubwa ya kutosha sana, wataona mazuri mengi yanakuja.
Wewe ni bondia ambaye Dar Boxing Derby imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Ni nini kipo siri kati ya wewe na Dar Boxing Derby?
Asili yake kwa vizuri. Kwa vizuri na kwa mashabiki wengi, kwa hiyo ndio maana promoter lazima anipe mimi kazi. Ikitokea Boxing Derby lazima niwepo. Sababu mimi ndo mzee wa derby.
Wewe ndio mzee wa derby, lakini kuna derby ilikushinda kwenye Dar Boxing Derby.
Yeah, mimi ndo mzee wa derby. Ile janishinda.
Kwa nini haijakushinda?
Na ndio maana ambaye irudie wao wanarukaruka, ile janishinda.
Kwa hiyo Oscar anatakiwa arudi tena vitani.
Hata kesho, ana hata hii anakiwa rudi ila anarukaruka bado.
Hata hii ilikuwa ya kwake.
Ilikuwa ya kwake ile anarukaruka.
Bana, zungumza sasa na Oscar hapa, huenda atakusikia akarudisha na
Mimi nachomwambia huu mchezo. Asikubali kushinda shida kwa sababu mechi hata timu za mpira wanacheza home ende nyumbani. Nyumbani na ugenini. Kwa hiyo tufanye ile ugenini tucheze nyumbani sasa mimi na yeye. Kwa hiyo irudiwe.
Asante sana.
Anashukuru.
Mpepeche.
Ya.
Tunakwenda kupigana na mkongwe, ana experience kubwa. Tujalie maandalizi yako na ni nini ambacho kinakwenda kutokea siku ya tarehe 26.
Mimi najiandaa vizuri na bado nazidi kujiandaa kutokana na tarehe bado. Labda show ni blasta. Sema kama nilivyosema. Umri ni namba afu ujue mkubwa wa nyumba, pia wote wadogo tunaishi. Labda show ningependa kuambia labda show ni mtu mzima. Najua kwamba hawezi kusumbua labda shauri. Najua nitamkata mapema sana labda shauri. Niko vizuri, najiandaa vizuri. Najua tarehe 26 bado haijafika, najua mpaka tarehe 26 ikifika nitakuwa niko chuma ni nganganga, yani kazi kazi. Haina uoga na pena mtelo. Nipo vizuri na vile kujiandaa sasa niko vizuri, kazi kazi, watu waje kwa wingi wana nini, niko vizuri. Nasema hivi, labda shauri, raundi ya 5 sio watafika. Mapema sana. Yeah.
Umeanza blaza zimekuwa nyingi. Blaza nyingi. Mbona kaa tumeanza kuhofu hivi, tunamhofia kaka mkubwa.
Haina hofu, ni mkubwa kuliko umri. Sema anajua ni ana maajabu yao kunipiga mimi sana Peche. Nishakutana na vita kibao. Ni mwenye mkongwe zaidi yake, mimi na mechi nyingi zaidi yake yeye. Ya, vizuri. Najiandaa vizuri, najua hata 26 na shauri hawezi kumaliza raundi 6.
Peche, umejipangaje katika kuzikabili 20 punch?
Ah, hizo zilipendwa, 20 punch zilipendwa hizo. Hamna tupata watu nini? Hapa kutana na mizinga ya ajabu, lazima akae, lazima alale kabisa.
Unasema zilipendwa na yeye ana muda mrefu hajaonekana, pengine ameshazi update zile 20 punch.
Hakuna kitu kama hicho. Tusonge sana, tusubiri 26, mikono itaongea. Yeah.
Asante. Hicho ni kikundi cha wauni. Tuambie sasa tarehe 26 ule ukongwe na uzee. Unaenda kutupa burudani ya namna gani kwenye ring?
Kama alivyosema Azam wenyewe, burudani kwa wote. Kila mtu anakuja kwenye mchezo waangalie burudani. Sio ugomvi wala sio vita. Ninachoniombea mimi au ninachoombea kwa mpinzani wangu Isaya Mpeche afanye mazoezi. Na mimi nifanye mazoezi, watu waangalie burudani. Tusije pale kukupuka kwa kumkamia mtu kuja kucheza vurugu. Hapana, huu ni mchezo na ndio maana unaitwa mchezo, ndio maana serikali yetu ikapokea kwa sababu huu ni mchezo, sio vita. Kwa hiyo tuje kucheza ule mchezo unaohitajika pale, watu waone ngumi hapo, sio vurugu. Tuangalie ngumi, angalie vitasa. Kama vitasa, kama mchezo wenyewe unavyosema vitasa, basi tuangalie vitasa. Tusiletane vurugu, tusilete vurugu. Tupange ngumi, tucheze akili, tutumie nguvu. Kila mtu atumie akili yake vipi, kila mtu atashinda vipi. Kwa hiyo ningependa kuambia wadau wa ngumi, mashabiki wa ngumi, uje tarehe 26. Umekosa kuja, lipia tarehe 28, angalia Azam. Utaviona burudani yote, kazi zote utaziona. Sina msemo kwa Isaya Mpeche, hii bondia, mimi ni bondia kama anavyosema, mimi ni mkongwe, ni babu. Mara mwisho mechi yangu mwaka jana nilipiga Bibi Pengo Morogoro, na hakuna asiyojua na hakuna asiyeona, wote mmeona. Kwa hiyo ningependa kuahidi nilivyompiga Habibu na Isa nakuja kumpiga hivyo.
Amesema kwa ukongwe wako, kwa ulivyo, hauwezi kutoboa raundi ya 5.
Raundi anapanga yeye hizo pingu, raundi azipange yeye, raundi anapanga jaji na promoter. Ndio anapanga raundi.
Yaani wewe hutoboi, yani haufiki raundi ya 5.
Ah, labda uko fiti zaidi yangu mimi. Basi tuangalie ufiti wake na ufiti wangu mimi, alafu nitauliza tena swali langu. Na wewe usikose kuwepo. Nitakuuliza mjomba, wewe usikose kuwepo, sio wewe tu, wote mliokuwepo hapa msikose kuwepo. Amesema raundi ya 5 sitomaliza. Basi tumwachie ufiti wake kusema kwamba sitomaliza raundi ya 5. Naweza kuwa kwenye sababu kabisa nisifike raundi ya 5. Ila sina miaka 50 wala 40. Anthony Matias mpaka leo miaka 42 anapigana ngumi. Haja kupiga KO kwenye mechi na mchanga hivi hivi. Kila siku anapigana. Au Anthony Matias hamumjui, najua mnamjua. Lakini anapigana mpaka sasa miaka 42. Hujasikia na amepiga raundi ya 3 au 4 5, ama raundi 8 na 3 8, amepiga muda 7. Kabla kama mpango yake kunipiga mimi raundi ya 5, basi atanipiga 5, ila kwa sababu ya ufiti wangu asije akashika yeye raundi ya 5 au siku ile raundi ya 5 yenyewe sifike akashika yeye. Alafu nitamuuliza uliongeaje?
Anakutana na 21
20 punch. Yeah, Ramadhan Shauri.
Tukiongezea hapo amesema 20 punch siku hizi hazifanyi kazi, ulikuwa zamani.
Ah, kumbe basi sasa sijua kama 20 punch zilikuwa zamani. Kwa hiyo kama mkono wangu kama ulibadilika, kama mkono wangu wa zamani ni ule ule. Mimi naamini zile zile atakuja kupiga. Simpigi ngumi nyingi, nitampiga ninavyotaka mimi, simpigi ninavyotaka yeye, nampiga ninavyotaka mimi. Ramadhan Shauri kwenye game kitambo nimeanza ngumi, yeye anasoma darasa 7 au la 5. Mimi naanza ngumi. Kwa hiyo ni mtoto mdogo sana kwangu. Ningesema ni hayo, kwa hiyo niupende kwa mashabiki wangu pamoja na waandishi wangu, kama mlivyokuwepo siku hiyo ya tarehe leo tarehe 5, basi tarehe 25 muwepo.
Na Heavyweight Msabaha atakuwepo.
Nani?
Heavyweight Msabaha naye atakuwepo.
Ndio vizuri zaidi. Aje kuona kazi.
Asante. Asante.